Yanga oye!
Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, na taarifa bodi ya ligi imeshatoka na mchezo ambao utakiwa uchezwe hii leo umeahirishwa, na hapa niko na shabiki wa Young Africans Gody Yanga.
Sogea, sogea, sogea.
Gody Yanga, mambo?
Safi vipi?
Taarifa za kuahirishwa kwa mchezo wa leo umezipokeaje?
Taarifa kuahirishwa kwa mchezo wametoa nani?
Bodi ya ligi.
Sio Yanga hiyo. Sisi tunasikiza taarifa kutoka makao makuu klabu ya Yanga. Sisi ni washabiki na wanachama wa Yanga Afrika. Yaani bodi ya ligi na watu wake ambao ni vilabu. Sisi Yanga tuna watu wetu ambao ni wanachama. Sisi ni wanachama wa Yanga na mashabiki kindakindaki, si ndivyo? Wewe kauli unasubiri kutoka wapi? Si Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Yanga wamesema saa 11 jioni timu inafika hapa. Yanga wamesema mechi kama haijachezwa leo haitachezwa siku nyingine yoyote. Yaani hawachezi. Ratiba walipangiwa leo, wao ndo wanachama wa kule kwenye bodi ya ligi. Kwa bodi ya ligi watamalizana na klabu. Sisi tunamalizana na klabu yetu leo, kama wanakuja tunawasubiri. Na tuko hapa tunawasubiri Yanga.
Hatuondoki hapa.
Hatuondoki, sisi tunawasubiri Yanga Afrika.
Timu yetu ifike.
Bodi ya ligi imesema kwamba imeahirisha mchezo huu na ni kutokana na jana kuzuiwa kwa basi la Simba kuingia.
Wamezuiwa na nani? Kwa sababu michezo yote ya ligi kuu inasimamiwa na bodi ya ligi. Kama Simba walizuiwa, wamezuiliwa na bodi ya ligi, hawajazuiliwa na Yanga. Yanga wanahusika nini na mabaunsa wa Yanga wanahusika nini na uwanja wa Mkapa?
Wanasema kwamba eti ni mabouncer wa Young Africans.
Kwa mfano, mechi inachezwa inasimamiwa na bodi ya ligi. Ina maana bodi ya ligi ndo analeta mabaunsa wao kuja kulinda uwanja. Mimi Yanga siwezi kuanza kuona na mabaunsa. Mabaunsa wa Yanga. Mimi baunsa nimemuona kwenye mpira Leonel Ateba peke yake. Sijai kumuona baunsa mwingine. Baunsa Yanga tuna baunsa. Wewe unaweza ukanionyesha baunsa wa Yanga? Unawajua mabaunsa wa Yanga? Unawajua? Labda wewe ukanionyesha. Mimi shabiki wa Yanga. Tangu nimeanza kufuatilia mpira simjui hata baunsa mmoja ambaye ni Yanga, sio anafanya kazi yeye baunsa wa Yanga. Yaani ubaunsa wake kwenye Yanga anafanya nini? Analinda nini? Nini?
Young Africans.
Yanga inalindwa na wanachama. Sisi tunayo baraza la wadhamini la wazee pale ambao wanalinda Yanga Afrika. Hilo ndio baraza linaloilinda Yanga. Yanga inalindwa na nani zaidi ya wanachama wake? Sijawahi kusikia Yanga ina mabaunsa, ili tuzingatie. Lakini kubwa kuliko lote, maandalizi ya mchezo yalishafanyika. Jana pamefanyika press conference ya mchezo asubuhi na mapema. Cha ajabu wakasema maandalizi yamekamilika, watu wamenunua tiketi, tusichukuliane poa. Yaani in short tusichukuliane poa. Kama kuna watu wanachukulia poa hela za watu, watu wanawezekana mnapiga mahesabu watoka Mbagala, watoka Temeke, watoka Kimara.
Ndio.
Lakini kuna watu wanatoka mikoani, kuna watu wanatoka nje ya nchi wanakuja kuangalia mpira. Tunaushushia hadhi mpira wetu kwa kutokusimamia matakwa yetu tuliojiwekea. Kama mtu amevunja sheria, ahukumiwe kwenye sheria.
Mwadhibu.
Sheria ni msumeno. Juzi biashara wamepokonya pointi kwa sababu hawajaenda kwenye mechi. Leo Simba hajaja kwenye mechi, hamtaki kuwapokonya pointi, mnasema mechi mnaihamisha mpaka tarehe nyingine. Hiyo tarehe nyingine Yanga hatuji. Haya, inakuwaje?
Subiri.
Na sisi Yanga hatuji. Yanga oye!
Ndio hapo cha kwanza umesikia?
Yanga oye! Yanga tarehe nyingine hatuji.
Hatuji.
Tuelewane hapo. Alafu tuone na hiyo tarehe nyingine itapangwa tarehe nyingine.
Walichotuudhi sasa, walichotuudhi kwenye page ya TFF wanavyokomenti kwamba eti Simba ni mkubwa akiamua mechi isichezwe haichezwi.
Hachezi.
Sasa na sisi hiyo tarehe atayopanga hatuchezi.
Na sisi wakubwa na sisi hatuchezi.
Hatuchezi. Ukijua dalili ya uoga, si washafanyiwa vurugu na Pamba.
Hawakufanyia vurugu na Pamba, mbona alicheza?
Mechi ya kucheza walicheza. Kwa nini wanaiogopa Yanga? Kuna namna, kuna namna.
Wao wana majeruhi, wanatafuta sababu.
Wanatafuta sababu.
Yaani ukiona majeruhi ndio wanatafuta sababu ya kutokucheza mechi.
Kwa maana hiyo ni dhahiri shahiri kwamba Simba inaihofia Young Africans.
Ndio.
Wanaogopa, watuogopa.
Yaani leo mara ya pili
Kafungwa mara ya kwanza, ikauma. Kafungwa mara ya pili, akasema asikia raha.
kasikia raha.
Kafungwa mara ya tatu, anasikia utamu.
Mara ya tatu aya aya,
Kapigwa mara nne, kasema huyu ataniharibu.
ya tano ataniharibia maisha.
Ya tano kakimbia. Yaani hapa kakimbia kwa sababu anajua kabisa kimahesabu anafungwa mechi ya tano mfululizo, na hizi goli za leo, maana leo tumepanga kuwafunga 7.
Naambia kabisa.
Wananchi, leo tulipanga kuwafunga 7 na wanajua kwamba leo wanafungwa nyingi.
Tano hata 10.
Yaani leo ilikuwa tunawapiga nyingi kweli kweli.
Kwa maana hiyo
Si wamekula nauli,
Wakijumlisha na zile. Twende hapo, hapo hapo.
si wamekula nauli, wametukimbia geto.
Geto
Wananchi tunawasubiri kuwapelekea.
wasubiri kuwapelekea moto.
Wangekula mengi magoli, Yanga si ya kitoto.
Waambie.
Tutakutana.
Oya, si
Kwa maana hiyo wananchi ninyi bado mpo mpaka
Tupo mpaka timu ifike.
Mpaka timu yetu ifike.
Mpaka timu yetu ifike.
Mpaka timu yetu ifike.
Na viongozi wa Yanga timu wailete hapa. Viongozi wa Yanga timu wailete. Tunaisubiri timu yetu.
Kwa Simba huyu yuko Yanga. Lakini kwa kitendo nilichokiona sitaji Simba, nimemwambia mimi nimetoka Mara.
Na shabiki wa
Simba.